Mimi nampenda yule binti na yeye ananipenda. Kwani kuna ubaya kupendana? Kuna ubaya mtu kufuata moyo wake anachotaka?
Sikiliza nikwambie. Umetaka utamuoa, hujataka utamuoa. Nadhani umenielewa.
Dada, naomba unisikilize na mimi. Mume mmlizia nitamuoa, hamjamlizia nitamuoa. Naweza ukaenda.
Sikiliza nikwambie. Siku zote sikio huwa halizidi kichwa. Ngoja tuone kati yangu mimi na wewe nani wa kwanza kuliota jua.
Eti kama mgeni njia panda, ameterekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nyinyi jamani. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, una mapenzi sia, ona ah, ah, mm. Kumbe adui yako toki mbali ona, huyo huyo unacheka naye ah. Kumbe adui yako toki mbali jamaa, hata ndugu yako damu ona, anamjua shemu wake ah. Analeta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Anampenda. Eti kumbe penzi pilipili, sometime ukali, sometime testa.
Lilian,
Nilimpenda sio siri.
unatoka wapi muda huu?
Dada, kuna kazi umenipa nikufanyie sijafanya?
Hilo sio jibu la swali nilokuuliza.
Oh, sasa sikia nikwambie. Ni hivi. Sitaki kuulizwa natoka wapi, nimetoka kufanya nini, naenda wapi, narudi saa ngapi. Mimi ni mtu mzima. Si unanielewa?
Ila kuwa makini sana, maana kulazimisha mapenzi ni hatari kwa afya ya moyo wako. Kama hakutaki basi wewe muache, fuata mambo yako.
Idi, kumwacha mwanamke anayempenda na kwenda kumtafuta mwanamke mwingine, binafsi mimi siwezi. Ni sawa sana kumwacha mama yangu mzazi na kwenda kumtafuta mama mwingine. Hiyo itakuwa ngumu, siwezi kabisa.
Rafiki yangu, acha mifano ambayo haina maana. Yule thamani yake inamfikia vipi mama yako? Huyu ina maana mama yako hana thamani kumzidi yule.
Unanijibu nini wewe? Wakati unajua kabisa hali yako uliokuwa nayo mdogo wangu. Alafu unanijibu kabisa unachukulia serious. Ukidondoka kule ulikotoka.
Najijua kama nina matatizo, naweza kujiangalia. Kwa hiyo tafadhali sitaki kufuatiliwa.
Hata ndugu yako tamuona, anamjua shemu wake ah. Leta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Anampenda.
Hata kama hafanani, ila mimi ndo nishampenda. Yule ndio chaguo la moyo wangu mimi. Moyo wangu mimi ndo umempenda na siwezi kumwacha.
Urafiki wangu wa mimi na wewe hautakuja kuvunjika kamwe. Ila huyu mwanamke siwezi kumwacha. Kweli.
Sawa fresh. Lakini sio sikia la mkuu huvunjika mguu. Utafunzwa na walimwengu.
Eti kama mgeni njia panda, ameterekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nyinyi jamani. Mapenzi.
Da Jamila, mbona unanipita kama unijui? Kuna tatizo?
Ni kweli ndugu yangu, samahani sana. Sio kama sikujui, hapana. Nimechanganyikiwa huko nilikotokea na mambo yamenivuruga. Si unajua mambo ya kifamilia.
Oh, pole sana ndugu yangu, ndio mambo ya familia.
Ni kweli ndugu yangu, asante nashukuru. Lakini wewe acha tu ndugu yangu, nimechanganyikiwa sana.
Oh, usijali dada yangu, nimekusamea. Mambo kama haya ni kawaida tu.
Sawa, nashukuru ndugu yangu. Kwa hiyo pia nakuomba samahani, usije ukahisi kama nimekudharau. Hapana, sijakudharau. Ni mambo tu kama haya yalivyotokea.
Basi sawa, uwe na safari njema, ila punguza mawazo, usije ukagongwa na pikipiki bure.
Sawa ndugu yangu, nashukuru. Tutaonana siku nyingine, ila kiukweli usinifikirie vibaya ndugu yangu. Ni kama hivyo. Nashukuru tumeonana.
Sawa.
Wangu. Ona unarudi nyumbani kwako kwa kunyata kama mwizi. Sasa nisikilize. Unakiona kichoo? Unakiona kichoo? Nenda kaoge. Ukishamaliza kuoga nakuletea nguo. Na hizo nguo sitaki kuziona ndani kwangu mpaka nitakapozifua. Usije ukaniletea nuksi na mikosi ndani mwangu. Nitakuletea nguo badilisha, na hizo haziingii ndani mpaka nitakapozifua. Nadhani umenielewa. Na ukishamaliza uje ndani na maongezi na wewe. Ingia ukaoge. Nenda.
Wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naonekana. Mwenzangu wewe unabadili mademu tu, mwenzetu wewe unapenda wasichana tu. Angalia uko chini bwana, hakuna spare. Angalia kuna madhara mengi yanatokea. Angalia ipo siku ndugu yetu takuja potea. Punguza, punguza, punguza.
Aisha, natamani tuendelee kubaki pamoja, ila kwa sababu hatujatimiza hiyo swala letu na ukaribu wetu sawa sawa wa ndoa, nitakubidi tu uende nyumbani. Nadhani muda huu uwahi nyumbani, safari yangu imeishia.
Shida mimi kuelewa.
Nakupenda.
Kuna kitu nimekikumbuka. Nataka nisahau hilo.
Kitu gani?
Maana ni la muhimu kuliko vitu vyote.
Kitu gani?
Rafiki yangu kaniagiza. Kaniambia tena na tena na tena nikwambie uambie rafiki yako.
Kuhusu rafiki yangu Gabi?
Ndio.
Lakini Aisha, rafiki yangu hizi habari hataki kuzisikia kabisa kabisa kabisa.
Rafiki yangu anampenda rafiki yako jamani. Mwambie basi ampe nafasi hata kidogo tu ya kumsikiliza.
Sawa, kwa sababu jambo umelifikisha na mimi nitajaribu kulifikisha. Sijui atajibu nini, lakini ninavyojua mimi hili swala hataki kulisikia kabisa. Mimi na wewe tunapendana, na tutaendelea kupendana, ila yule ndugu yangu Gabi.
Jamani, nakuomba, niko chini ya miguu yako, mwambie rafiki yako. Hivi unajua mimi nitahangaika kiasi gani? Dada watu mnamtesa jamani, ongea naye.
Okay. Okay, haina shida. Tuachane na hayo. Naomba mdogo wewe.
Sawa, mimi naenda. Ubaki salama.
Ah, nao.
Bye.
Ah. Nyingine. Ah, okay. Kidogo kako. Fresh, vipi sasa?
Poa, mzima.
Niko fresh.
Oh.
Mbona mmependezana wenyewe? Mimi napenda sana nikiwa mko hivi. Tena nafurahi sana. Na tena naomba hii kapo yenu isiishie hapa. Yaani natamani siku moja tufunge mziki pale nyumbani. Tule ubwawa wa kutosha. Kila mmoja afurahi.
Hapo bana, wewe ushi utani. Lakini anyway, mama naomba wahi nyumbani kwanza. Kwa sababu muda huu ushaenda. Sababu unajua kidogo mdogo mdogo nyumbani.
Sawa.
Sasa
Shemeji, mbaki salama.
Haya. Ah, vipi kama hutaki kuondoka niambie tu.
Bye.
Niambie ndugu yangu. Ah, sema nikupe pongezi yako. Yaani ndugu yangu umejua kuchagua.
macho hayo.
Achana na hiyo. Sema wewe. Ila nikupe pongezi yako mwanangu. Unajua kuchagua. Bonge la toto wewe. Hongera sana.
Ah, nashukuru ndugu yangu. Lakini huu mguu kwa wangu bila shaka.
Bila shaka.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako kwa sababu kuna issue nimeipata. Nilikuwa nikupitie ili tuende kwa.
Lakini kabla tumenyanyua mguu kuelekea kwangu.
Usitaki kuniambia kwamba shemeji ameleta zile zile habari.
Bwana Gabi, wewe una shida gani?
Embale, siku zote huwa nakwambia kwamba tukikutana na mimi sitaki kusikia zile habari. Na wewe kila siku nikikutana na shemeji, habari ni zile zile. Kwa nini lakini?
Gabi, nisikize nikwambie ndugu yangu. Wewe ni mwanaume. Unatakiwa na uwe na mpenzi. Sidhani kama unahitaji familia kwa umri huo uliofikia sasa hivi.
Sikia nikwambie Embale. Sitamani kuwa na mpenzi. Alafu sitaki kusikia kwa kitu. Sitaki kabisa kusikia. Kufuata tukufanye kazi.
Sasa tuachane naye.
Twende.
Karibu nyumbani. Jisikie uko huru, yaani jisikie kama uko kwako kabisa.
Nimefurahi kupafahamu nyumbani kwako. Na mimi nikuahidi tu kwamba nitakufanya uwe na furaha siku zote.
Nitafurahi kama itakuwa hivyo. Maana naogopa kupoteza furaha yangu kabisa.
Upo kwenye mikono salama. Una haki ya kulinda. Una haki ya kuvimba. Nadhani jukumu langu la kuja duniani ni kukufanya wewe na furaha siku zote za maisha yako, na nitalitekeleza bila wasiwasi wowote.
Unanifanya najisikia raha sana.
Wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naonekana.
Sitaki kupoteza bahati.
Mwenzangu wewe unabadili mademu tu, mwenzetu wewe unapenda wasichana tu.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Angalia uko chini bwana, hakuna spare. Angalia kuna madhara mengi yanatokea. Angalia ipo siku ndugu yetu takuja potea. Punguza, punguza, punguza upenda madem, punguza, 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 punguza upenda madem, punguza, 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 punguza upenda madem, punguza, punguza, punguza. Asosikia mkuu uvunjika guu, tekikea chukua usalama, wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naone. Eti kama mgeni njia panda, ameterekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nini jamani? Mapenzi sia, una mapenzi sia, ona mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, ona mapenzi sia, ona mapenzi sia, yanaumiza. Eti kumbe penzi pilipili, sometime ukali, sometime testa.